Wabunge tunawatakia heri ya kikao chenu mnachoenda kujadili. Haya ni maombi yangu kutoka kwa wananchi mbalimbali. Mimi nimekuja kwa niaba ya wengi wale wanaoitakia mema nchi yetu na kusema kwamba tunawaomba wabunge wetu tuliowachagua wenyewe wanapoenda kukaa wakajadili maslahi ya wote. Tuko wananchi tunaolia sana kulingana na mambo yanayoendelea. Tunatamani ni nani atakayejitoa muhanga ili aweze kusaidia wananchi wanyonge, maana tuliwachagua kama wawakilishi na wala sio kuwatawanya wananchi. Sheria mnazoenda kuongeza, je, ni za kusaidia wananchi ama ni za kuwapa uhuru wageni wote na kuwafanya wananchi waishi kana kwamba sio nchi yao katikati ya nchi yao? Ningewasihi wote mutakaoenda kusimama, sheria ya kwanza iwe ni kuwalinda wananchi, na nchi zingine ndivyo wanavyofanya, wanajaribu kulinda raia wao na kuzingatia raia wao wafurahi kuwemo nchini mwao, na sio wageni kufurahi wenyeji kuumia. Utapata raha we.
Zingatia maisha ni kupanda na kushuka.
Thamini mwenzio,
Leo kwako, kesho kwa mwingine.
Hakuna mnyororo usiokatika.
Kutenda wema kwa mtu yeyote, na hiyo ndiyo akiba yako ya kesho.
Hakuna fedha isiyoisha.
Zingatia maisha ni kupanda na kushuka.
Hakuna cheo kisichokoma.
Leo kwako, kesho kwa mwingine.
Wewe ni mwanadamu tu.
Jaribu kutenda wema kwa mtu yeyote, na hiyo ndiyo akiba yako ya kesho. Zingatia maisha ni kupanda na kushuka. Leo kwako, kesho kwa mwingine.